Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho tumetoka kuzungumzia katika video iliyopita. Katika video iliyopita bwana nimezungumza kuhusiana na mahusiano ambayo yameanza kutrend hivi karibuni, na mahusiano haya bwana ni ya DJ wa HARMONIZE Konde Boy ambaye anafahamika kwa jina la DJ7 Worldwide, kuwepo na mahusiano kati yake yeye na POSHY QUEEN. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba DJ7 bwana amefanya kitu ambacho tulishawahi kukiona, alikuwa pia amekifanya HARMONIZE. HARMONIZE kipindi yupo Marekani kule Las Vegas kama nilivyoelezea katika video iliyopita, ni kwamba alivaa t-shirt ambayo ilikuwa imechorwa picha ya mrembo wa kizungu ambaye mwisho wa siku ndo tukaja tukagundua kwamba ni Brianna ambaye ndiye mpenzi wa HARMONIZE Konde Boy mpaka hivi sasa. Sasa the same thing applies, ni kwamba kimetokea tena kwa DJ wa HARMONIZE ambaye ndo DJ7 ambaye tumemzungumzia hapa awali. Ni kwamba na yeye pia amevaa t-shirt ambayo imeprintiwa picha ya mrembo kutoka hapa hapa Tanzania, moja ya pisi matata huko mitandaoni, anayefahamika kwa jina la POSHY QUEEN. Sasa DJ7 bwana amevaa t-shirt ambayo imechorwa picha ya Poshy, na moja kwa moja watu wakawa wameshaanza kuspeculate kwamba DJ7 anatoka na Poshy. Na yeye mwenyewe pia HARMONIZE kipindi Harmonize jana anafanya ile rehearsal au sound check pale Kenya Naivasha kwa ajili ya show yake ambayo ili happen usiku huo wa jana. Ni kwamba moja kwa moja alikuwa akirecord video, na moja kati ya video ambazo aliziweka katika Insta story yake ni hiyo hapo akiwa yuko na DJ wake DJ7. Alafu kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba akawa anamsifia kwamba DJ7 Poshy na vitu vingine kama hivyo, ambapo moja kwa moja watu wakawa wamesha note kwamba HARMONIZE amemtaja Poshy na DJ7 alikuwa anacheka tu, na t-shirt ya DJ7 ilikuwa imechorwa picha ya POSHY QUEEN. Sasa baada ya hayo yote na kama tulivyoelezea katika video iliyopita, sasa katika video hii tunataka tuzungumzie kitu ambacho POSHY QUEEN amefanya kuhusiana na huu mchongo ulioibuka huko Naivasha kule Kenya baada ya DJ7 kupostiwa na HARMONIZE akiwa amevaa t-shirt ya POSHY QUEEN.
Seven Poshi.
T-shirt ambayo imechorwa picha ya POSHY QUEEN.
Seven Poshi Survivor. Seven Poshi. Seven Poshi Survivor. Seven Poshi. Seven.
Yeah, so hiyo ni sauti ya HARMONIZE bwana, alikuwa anaongea kwamba 7 Poshy na vitu vingine kama hivyo, ni kutokana na hiyo situation nzima iliyo happen hapo kwamba bwana DJ7 ana date na POSHY QUEEN. Sasa POSHY QUEEN mwenyewe baada ya hiyo HARMONIZE alipost hiyo video katika Insta story yake. Sasa POSHY QUEEN naye pia amerespond. Na kitu ambacho amerespond POSHY QUEEN ni kwamba ameposti na yeye pia ile Insta story ambayo ameiposti HARMONIZE ile video, na yeye pia Poshy ameiposti. It means kwamba ameagree na hicho kitu, kwa hiyo ameisha liweka wazi hili swala kwamba ni kweli, yani imekuwa confirmed. Yani Poshy mwenyewe amepigilia muhuri tu kwamba hii kitu kwamba imekuwa confirmed, aka watoto wa Instagram wanasema kwamba hii issue imekuwa verified, kwamba Poshy mwenyewe amekubali kwamba ana date na DJ7 Worldwide official DJ wa HARMONIZE Konde Boy. Sasa page hapa zimeandika bwana kwamba bwana hatimaye POSHY QUEEN amethibitisha kabisa kuja kwenye gang la Konde Gang kwa kuwa mpenzi wa Harmonize, wa DJ7 Worldwide, yani DJ wa HARMONIZE. Nicki Mastori naye pia amesema bwana hatimaye POSHY QUEEN amethibitisha kutoka kimapenzi na DJ7 DJ wa HARMONIZE Konde Boy. Na yani kwamba DJ7, sorry, POSHY QUEEN mwenyewe ameposti hivyo kwamba ameposti hiyo video, kwa hiyo inaashiria kabisa kwamba yuko pamoja kabisa na DJ7 Worldwide. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Bwana, kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana huyu hapa na comment hapa, kuna comment chache kidogo kuhusiana na hili swala. Huyu hapa amekuja hapa ameandika kwamba bwana nani kakudanganya, unadhania ni jambo dogo kama unavyoposti hivi? Ameuliza hivyo. Kuna mtu mwingine tena huku, kuna comment ni nyingi kiukweli baada ya watu kuona kwamba huyu bwana DJ7 na DJ wa HARMONIZE ana date na mtoto huyo POSHY QUEEN. Ngoja nikusomea hapa comment, maana comment ni kibao. Comment kuhusiana na hii issue ni kibao. Watu wengine wameshangaa kuona kwamba Poshy si aliolewa na vitu vingine kama hivyo. Of course kuna kipindi tulionaga hizi habari zimesambaa kwamba POSHY QUEEN bwana ameolewa Yani Posh Queen alikuwa ameolewa na alikuwa ameolewa na Mnigeria na wana mtoto mmoja. Sasa tunashangaa kuona hivi tena mambo mengine haya yameibuka. Bongo Trending amesema bwana Daki, ukweli mimi sijapenda. Kuna mwingine amesema huyu anaitwa Operation 688 amesema kwamba tayari. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Tiger Platnumz amesema wewe bwana wanatafuta kiki hawa, hakuna kipya. Makomenti ni mengi kweli kweli kuhusiana na hii issue, yani sio poa. Yani sio poa kabisa. Kuna jamaa anasema bwana huyu amekuja kutukumbusha tu jamani, nawakumbusheni Diamond kachukua tunzo Afrima. Kuna watu wengine wamekuwa, watu wengi sana wamekuja kuweka comment kwamba hawaamini kitu ambacho kimetokea. Nadhani hawakutarajia kwamba Posh Queen atakuweza kurespond kuhusiana na hii issue, na watu wengi sana walihisi kwamba tokea zile video za kwanza zilivyosambaa katika Insta story ya HARMONIZE, watu wengi sana walihisi kwamba ni kiki inatafutwa, lakini kumbe mambo ni kweli kabisa, na yeye mwenyewe Posh Queen ameamua kurespond kwa kurepost ile post ya Insta story ya HARMONIZE ambayo alikuwa ameiweka, na yeye pia Posh bwana ameiposti katika page yake ya Instagram kuonyesha kwamba ni kitu ambacho ni kweli. So it is what it is. Kwa hiyo katika gang ya Konde Gang pale bwana DJ7 ndio hivyo tena anatoka na binti mpya huyo Posh. Lakini vile vile tukumbuke tu kwamba katika mahusiano ambayo yamepita ya DJ7 ni kwamba tulikuwa tunamuona yuko karibu sana na Lina, na watu wengi sana wakawa wanajua kabisa kwamba DJ7 bwana ana date na Lina, lakini mambo kumbe ni tofauti na vile yalivyo. Yani tunaona kwamba hapa bwana 7 kumbe ana date na mtu mwingine kabisa tofauti. Maana hata juzi tu hapa walivyotoka kule Mtwara tulimuona DJ7 akiwa anaogelea na Linah Sanga, na walikuwa katika mikao ya kimahaba kwelikweli kwenye swimming pool, na watu wakajua kwamba kuna uwezekano kwamba 7 bwana akawa amerudiana na bibie Lina, lakini kumbe mambo ni tofauti. 7 na Lina hakuna mahusiano, na 7 kumbe bwana low key alikuwa na date na Posh, lakini jana pale Naivasha kule Kenya wakati HARMONIZE anafanya sound check, ndivyo mambo yakawa, yani mambo yakawa chembo, yani series ikawa zimefichuka kwamba HARMONIZE kumbe ana date, sorry, kumbe DJ7 ana date na Posh. Na baada ya video hizo kusambaa kutokana na HARMONIZE kuposti kwamba DJ7 ana date na Posh, baada ya kumuona DJ7 amevaa t-shirt ambayo imechorwa picha, imeprintiwa picha ya Posh pale mbele, watu wakahisi kama vile ni kiki na ni uongo, lakini yeye mwenyewe pia Posh Queen ameposti hilo katika Insta story yake kuonyesha kwamba hii issue ni kweli kabisa. So mambo ndo hivyo yalivyo. Sasa na wewe pia ukiwa kama mdau, sijui unalizungumziaje swala hili, hebu tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile basi hakikisha pia unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. That's it, your boy is out.